Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama Jukwaa la Afya na pia shukran kwa kuanza kuzungumza nasi. Kuna wengi tu hapa tayari wana maswali yao, itakuja kwako Duncan pamoja na Neema, na kuna wengine ambao wanasema wana watoto ambao wana hali kama yako Lilian, kwa hivyo hauko peke yako, watu ni wengi. Sasa kabla ya kusikiliza kutoka kwa watazamaji wetu, tunataka kusikia kutoka kwako. Unatuambia kwamba mtoto alipokuwa ameanza kwenda shule, ulimpeleka shule ya kawaida. Tunataka utueleze experience ilikuwa namna gani wakati ulipoanza na mpaka hivi sasa mtoto yuko namna gani, na wewe mwenyewe hali ya mtoto wako mwanzo ilikuwa ilikuathiri kivipi, ama ulitumia mbinu gani kuweza kukabiliana na ule unyanyapaa ambao pengine unatokea? Maanake umetuambia ulikuwa ukienda mahali unaambiwa mtoto wako kwani hawezi kuzungumza? Yeah? Kuna vitu ambavyo watu wanazungumza na hakika ukivisikia vilikuwa haviridhishi.
Asante sana. Kwa hivyo mtoto wangu wakati ambapo nimesema alikuwa na matamshi yake hayakuwa yameafikiana wakati alikuwa miaka 4, utaenda mtu atakwambia kuna mtoto wako ako na kasoro, unafaa kufanya jambo lolote kuhusu mtoto. Ukienda shuleni mwalimu anasema mtoto wako yoshinda nje, hasikizi, haketi, hafanyi. Yani yeye ni yule mtoto wa kusaidia wengine. Kama kuna mtu anataka kwenda nyumbani atamsaidia mkoba wake. Kama ni mtu, yani yeye kazi anajipa shughuli nyingi sana, bora tu asiwe darasani.
Anajipatia shughuli
Aya, wakati ambapo tulikuwa na experience mbaya kwa sababu ile ambayo Duncan amezungumzia ambayo tunaita mainstream school ama shule za kawaida ambayo ama nitasema public school, wangu wako kwa public, alikuwa kwa private. Lakini pia kuna upungufu wa utaalamu ama upungufu wa ulemavu wa ama ulemavu ambao hauonekani. Kwa hivyo mwalimu mwenyewe hajaiona mtoto kama yule. Haelewi huyu mtoto ana shida ipi, kwa sababu yeye mwenyewe akimwangalia ni mtoto wa kawaida, hana lolote, isipokuwa ni hiyo vile ambavyo haketi hatulii, basi hiyo tu ndio anaweza sema kuna shida. Na kawaida watoto wengi wa dyslexia hutofautishana ama hufananishwa na watoto ambao wako na autism. Ukienda kwa yule mtaalamu ambaye hayuko, nitasema vipi, hayuko makini, atakwambia mtoto wako ako na autism. Lakini signs za autism na za dyslexia ni tofauti. Kwa hivyo yule mtoto shida ilikuwa ni eti mwalimu hana ujuzi wa kuelewe kwamba huyu mtoto ana shida ipi ama ni nini ambacho kinachoendelea. Kwa hivyo utapata kama ni kazi akipewa, ni kama mwalimu atampatia tu kitabu, shika andika. Kwa hivyo mtoto wangu alikuwa anaandika tunaitwa nini? Tu circles tudogo tudogo, maduara tudogo tudogo tumeshikana. Yani hiyo ndio kazi.
hapo akiwa na miaka mingapi?
Alikuwa na miaka 4, hata akiwa na miaka 7 pale. Yani hivyo ndo alikuwa anafanya. Lakini kuna kitu ambacho kilikuwa kinatushangaza kwa sababu kuchora kwake. Akiona tu kitu hivi anakichora vile ambavyo, kama vile akiwa, kwa sababu tulimbadilisha shule tukampeleka shule ambayo ni ya mahitaji tofauti. Akiwa katika ile shule ya kawaida, wale walimu walikuwa wanashangaa huyu mtoto mbona yeye uchora vizuri hivi. Kama kwa mfano ile ambayo tunaita digestive system, utaona hiyo tu ndio kwa kitabu chake imewekwa tick. Vitu vingine vyote are not making sense, lakini vile ambavyo vitu amechora perfect. Pia alikuwa anapenda sana ku dance. He was very good at it. Kwa hivyo katika ile mainstream ama ile shule ya kawaida alipitia mambo magumu sana, kwa sababu utasikia mwalimu akimuita wewe ni mjinga, utasikia watoto wengine utasikia wakisema wewe ni mjinga. Kwa hivyo wakati alifika darasa la 4, akiwa darasa la 4 kukaja COVID. COVID si walifaa kubaki nyumbani ili wakae nyumbani mpaka COVID iishe. Na sasa walikuwa wanafanya ile ambayo tunasema online classes. So siku moja ameketi wanafanya somo la Kiswahili. Mwalimu ako pale na wanafunzi wengine kwenye tarakilishi, naye ako hapa nyumbani. So tulikuwa naye na babake pia alikuwa pale. Mwalimu akauliza, walikuwa wanakanusha sentensi. Akamwambia, sitamtaja jina, akamwambia fulani, Kanusha sentensi ifuatayo. Alishtuka, yani ile yenye alitajwa yeye, yani alishtuka mwanzo kwa sababu hata haelewi kenye wanasoma.
Ametajwa sasa hivi. Amesikia tu jina lake akashtuka
Amesikia tu jina lake na vile ambavyo nilisema their concentration span is very low. So hata yeye pengine hakuwa kwenye ile somo, alishatoka kwa kiakili kwake.
Alishatoka.
Yani aliye ako nyumbani mwanzo. Kwa hivyo yeye ni kama hata yuko shuleni. Kwa hivyo venye alitajwa alishtuka sana. Akaangalia babake. Babake akamwambia, hata yeye alishtuka, unajua vile kwa sababu like tulijiuliza si wenyewe.
Umetajwa.
Nadhani babake baadaye ndo aliniambia, alijiuliza kama hivyo ndivyo alivyoshtuka sasa hivi nako nyumbani, je, darasani
akiwa shuleni.
Darasani.
kunaenda vipi? Kwa hivyo babake akampea jibu na akajibu, na hata kujibu venye inafaa, kwa sababu matamshi yao hata sasa hivi lazima anatamka, anaongea vizuri, lakini lazima uwe makini sana kuelewa kile ambacho anasema, kwa sababu yeye huongea haraka. Naelewa? Sasa vile alivyojibu, babake akaniambia, yani mtoto wetu anapitia mengi. Anapitia mengi. Alafu sielewi mbona yule mwalimu wakati ambapo alimtaja watoto wengine wakaanza kucheka, kwa sababu wanajua huyu mtoto hajui nini kusoma ama yani wanajua kuna kashida.
Wakijua kwamba kutakuwa na shida.
Na pia shuleni walikuwa wanashinda, mwalimu atamwambia wewe ni mjinga, or you're lazy, you don't do anything, or unajua hizo some. Kwa hivyo alikuwa ameambia dadake yeye hana rafiki shuleni na hata walimu hawampendi na hata wengine, yani alikuwa anapitia mambo mengi na no, yeye hataki kuniambia mimi kama mzazi wake, sijui mbona, lakini aliambia dadake, dadake akaja akaniambia, unajua fulani ameniambia yeye hana rafiki shuleni na pia walimu wanamuonea sana, kila saa yuachapwa.
Nilitaka kukuuliza akiwa shuleni alikuwa na watu ambao wako karibu naye?
Kila saa yuachapwa, kila saa anaambiwa maneno ambayo yanamfanya awe chini sana. So he hardly alikuwa na low self esteem. Yani hangeweza kujieleza hata kama anajua anaogopa. So baada ya hapo yule mwalimu wake wa darasa la kwanza hadi la tatu ndio akatuelekeza kwa anaitwa Bi Esther Wamai, pia yeye ni mtaalamu wa dyslexia, na tukawasiliana naye na tukampeleka akafanywa utafiti tena, assessment nyingine. Ile ya kwanza ilikuwa akiwa na miaka 7, hii ya pili akiwa na miaka 11. Esther ndiye alitupa ripoti haswa kuhusu mtoto wetu. Yule wa kwanza alikuwa amesema ana severe dyslexia. Esther alituambia ana chronic dyslexia, lakini akona atamfunza mwenyewe ama atampa, umeniambia nini, accommodation ambazo zitamwezesha kuepukana ama zitamwezesha kujua vile ambavyo anavyoishi, ataishi na dyslexia.
Accommodation.
True to her word. Tulimbadilisha sasa kutoka mainstream ama shule ya kawaida tukampeleka shule ya mahitaji tofauti.
Tofauti.
Hii shule ya mahitaji tofauti ambayo tunasema kwa Kiingereza a special school. Ile shule sijui nitaje, inaitwa Kenya Community Center for Learning, KCCL. Mwalimu ambaye alikuwa naye alimshika, wakatembea naye, na kabla hata ende hiyo shule hakuwa anajua kuandika jina lake. Niliwaambia alikuwa anachora uto tunini.
Duara duara.
Duara duara.
Akikaa mwezi mmoja, mimi siku moja nimetoka shuleni nikimbeba. Kawaida alikuwa anapenda magari sana. Na akipenda magari atasema tu jina hiyo gari. Hawezi soma lakini atasema hiyo ni Toyota, hiyo ni Prado, hiyo ni hivyo. Lakini si ati amesoma. Lakini hiyo wakati alienda huko kama mwezi mmoja hivi nikagundua kwamba anasoma number plates. Nikashindwa aje? Kwa sababu hakuwa anaweza kusoma. Anakuambia vizuri sana na anasema zote. Nikamwambia nani amekwambia? Si nimesoma mama. Unaona, yani nikawa tulikuwa tumekufa moyo pale ambapo ile utafiti wa kwanza ulipofanywa. Lakini baada ya hii na tukaona we could see results. Yani tulikuwa na matumaini, yani tulikuwa na matumaini mengi, na ukweli mpaka sasa hivi mhula wa kwanza kule akafanywa mpaka sports captain.
Wow.
Yule mtoto hakuwa anaweza kujieleza ama kusema hata asimame mbele ya watu azungumze kujihusu ama aseme jina lake juu uoga. Anasimama mbele ya watu kule parade assembly, anasema jina yake, ana perform. Kitu kingine ambacho katika mainstream ama shule ya kawaida hakukuwa na somo la music ama inaitwa muziki.
Muziki.
Hakukuwa na ile somo. Mtoto wangu aliona hiyo shule ambayo wako kuna nini ya music inaitwaje? Music.
Extracurricular club ya music.
Yes. Club ya music. Alishika tu inaitwa recorder. Akaanza kucheza. Mwalimu wa music akashangaa huyu mtoto, akaniita, akaniuliza, mtoto wako ashaifanya music? Nikamwambia hata hajaisikia kwa sababu shule za kawaida hazikuwa na music hiyo wakati. Lakini sasa hivi vile vitu aliniambia, your child has a musical ear, like he can hear music. I don't know what that is, but anaweza sikia music. Yeye husoma notes za muziki.
Saizi anaweza ku
Anazisoma. Unajua hizo notes zile ambazo tukiwa wadogo
zile zimeandikwa yes.
Zimechorwa.
hizo, hizo F sijui B, hata mimi mwenyewe sizielewi, lakini yeye huzisoma. Anacheza all sorts of instruments, musical instruments. Kwa hivyo ukipeleka mtoto wako kule ambapo kunafaa, mimi naweza egemea kupeleka mtoto wako shule ambayo itamsaidia.
Sawa sawa. Duncan, nakuja kwako. Lilian anasema mtoto wake alipokuwa shule ambayo ni mseto, ina watoto wote pale ndani, hakuna chochote alichokuwa akifanya. Sasa wewe kama mtaalam ambaye unapigania hawa watoto waweze kusoma na wenzao, huoni kama una safari ndefu wewe?
Ni kweli, una ukweli wa mambo kabisa. Safari ndefu sana, lakini hili gurudumu la dunia na ulimwengu, jambo la maana sana usije ukabaki nyuma, especially kama sisi kama country, nchi ya Kenya tunazo zile zinaitwa Millennium Goals or develop. Jambo la maana WHO, neno ni inclusion. Na ukweli hasa ni sio wote ambao wataweza kuingia pale wakuwa inclusive, wengine wao wachache, lakini kwa sababu unyanyapaa lazima tuupunguze. Na kinachoniudhi sana sana, tunatumia muda mrefu sana na muda mwingi tunamfunza huyu mtoto, lakini hamna effort yoyote ile kidogo ya kuwazungumzia hawa wanaomcheka, waelimishe wamheshimu huyu.
Sawa sawa, point muhimu sana hiyo, ambayo pia ndio kitu ambacho kilikuwa kinamsibu mtoto wa Lilian mpaka akamfanya kwamba hana marafiki shuleni, na akimwona mwalimu anamwona huyu ni kama adui tayari amekuja anataka kunivamia.
Mtoto. Anaogopa.
Nitarudi kwako kwa hivi sasa, naarifiwa kwamba tunaye mwanahabari wetu Michael Mutinda anataka kuzungumza nasi aweze kuchangia mada. Mutinda, habari ya saizi, na tueleze uko wapi na ni kipi ambacho umetutayarishia siku ya leo. Na tatizo la mitambo, naarifiwa kwamba kuna hitilafu kidogo, lakini atakapokuwa tayari tutakwenda kwake. Tuendelee. Naambiwa yuko tayari. Mutinda, kazi kwako.
Naam, asante sana Mwanahamisi na kupata kwa njia mufti kabisa nikiwa kaunti ya Makueni katika shule ya msingi ya Unoa Integrated. Hii ni shule ambayo ni ya umma na iko na wanafunzi ambao wako na mahitaji maalum na wanafunzi pia ambao ni wanafunzi wa kawaida, na tunaarifiwa kwamba wanafunzi hawa husoma katika darasa, yani wamechanganywa, wale wanafunzi ambao wako na mahitaji maalum na wale ambao wako sawa, wanasoma kwenye madarasa moja. Na tukatuzungumza msimamizi ambaye ni naibu mwalimu mkuu wa shule hii na pia ndiye ambaye anasimamia kitengo hiki cha wanafunzi ambao wako na mahitaji maalum kwenye shule hii, aweze kutuarifu haswa wanaposomesha wanafunzi hawa wanakabiliana na changamoto zipi. Akaribia hapa mwalimu, na uanzie na jina utuelezee, anza na jina utuelezee shule hii ambayo ni integrated, imemwingiliano na wanafunzi walio sawa na wale ambao wako na matatizo ama wako na mahitaji maalum. Nyinyi mnawasomesha vipi? Mna changamoto zipi?
Kwanza kwa majina, I'm Margaret Mbai. Niko in charge of the intellectually challenged learners, Unoa Comprehensive School and Small Home. At the same time, in our small home, majorly, The pupils have the physical challenges. Most of them have physical challenges, but we also have other learners with intellectual challenges. Others have albinism, others have cerebral palsy. So we have so many multiple challenges incorporated into one. But the major one is the physical challenges. Yeah.
Wakati wameingiliana katika madarasa, mna ugumu upi wa kuwasomesha hususan hao ambao wako na mahitaji maalum?
Okay, some of the challenges we as the teachers of SNE that we face is that these learners, most of them have, even though they have the physical challenges or other challenges, you find that most of them have the intellectual challenges. So you find that as a teacher, when I'm teaching the normal learners, it forces me or it compels me to give these learners less challenging work so that at least I can take care of them. They cannot be given the same work as the normal learners. We give them work that is a bit less challenging so that we make sure that we incorporate them in the learning process.
Mwelekezo wangu ananiambia ujaribu kuongea Kiswahili, lakini tukiendelea labda unielezee
Nitajaribu.
wana mkaamua kuwachanganya nao wengine ambao wako sawa.
Kile kilitufanya tuwachanganye, kwanza tulikuwa tunataka hao watoto ambao wako na challenges wasijisikia kwamba wametengwa. Tulitaka wasomee pamoja na wale wengine ili wajisikie ya kwamba wako pamoja na wale wengine, na pia wakiwa pamoja wanasaidiwa na wao wengine, labda kufanya kazi ambao walimu wanawapea, kuwasaidia kwenda msalani, kuwasaidia kwenda kwa small home, yani mahali ambapo wanakaa, na pia kuwasaidia wakati wanaponawa ama wanapokula ama wanapoosha vyombo ambavyo wanatumia wakati wa kula. Yeah.
Labda tusikie mwingine hapa ambaye pia ni mwalimu. Mwalimu, hebu tuelezee ni mbinu gani mmetumia hao wanafunzi ambao wako sawa waone wale wengine ambao wana udhaifu kwamba wao si watoto wa kawaida. Nini mbinu gani mnatumia? Angalia kamera.
Okay, kwa majina ni Catherine Kimatu, mimi ni mwalimu hapa Unoa. Tunaweka pamoja ndio waweze kusaidia hawa wengine. Kwa mfano, wakati wanaenda choo wanawasaidia kwenda kuwapeleka huko. Yeah.
Sawa sawa. Asante, asante Mwanahamisi. Hao ni baadhi tu ya walimu wa shule hii ambayo imechanganya wanafunzi ambao wako na mahitaji maalum na wanafunzi wa kawaida, na wamesema kwamba sababu moja ambao hawakuwatenganisha ni hili, wale wanafunzi ambao wako sawa wasiwaone wale wengine wako na udhaifu, na pia waweze kusaidiana katika mambo ambayo wanayatekeleza siku kwenda nyingine. Kwa hivyo ni shule moja ambayo ina idadi kubwa ya wanafunzi katika kaunti hii ya Makueni, lakini wanazo changamoto ambazo si haba. Kutoka kaunti ya Makueni, mimi ni Michael Mutinda, kwako studio.
Naam, asante sana Mutinda, na pia shukran kwa kugusia hilo swala la kuchanganya wanafunzi ili kuweza kuwasaidia wapate kujua kwamba hawa wengine hawako tofauti na wao ama hawana mahitaji maalum, bali ni mahitaji tu tofauti ambayo wako nayo. Tutakaporudi kutoka mapumzikoni, tutakuwa tunalizungumzia hilo, umuhimu wa kuwaeleza, kuwaelimisha na kuwafunza hawa watoto wengine ili waweze kuwasiliana na hawa wenzao vizuri na kuwasaidia katika safari yao ya masomo na maisha. Iwapo basi utakuwa una lolote ambalo ungependa kupata ufafanuzi zaidi, unaweza kupiga nambari za simu ambazo ni 0719 777 777, 0719 777 777, ama kutuma arafa kwa 22422. Hayo yote tutakuwa tunayachangamkia baada ya muda usiokuwa mrefu, baada ya kupata matangazo kutoka upande wa pili wa studio.